Heka za usajili jioni hii, klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba kupitia kwa kaimu mkuu wa habari na mawasiliano wa klabu hiyo Ezekiel Kamwaga wamethibitisha kupokea ofa juu ya nyota wao Clatous Chota Chama, raia wa Zambia. Nimefanya mazungumzo hayo na Kamwaga baada ya kupata habari za chini, nikasema ni sina ukweli ama namna gani. Twende tumsikilize Kamwaga kuhusiana na swala hili.
Kwanza huu ni msimu, huu ndo mambo yake sasa. Sisi tunatafuta kwa timu zingine na timu zingine pia zinatafuta kwetu kama hivyo. Nikiri kwamba tayari kuna ofa iko mezani kwa ajili ya Clatous Chota Chama, lakini ili ofa ikubaliwe au ikataliwe ni lazima iwe nzuri kwa mchezaji, iwe nzuri kwa klabu na iwe nzuri pia kwa klabu ambayo inamtaka. Kwa hiyo ofa iko mezani, lakini ambacho bado ni kwamba bado hilo swala halijakamilika, bado liko mezani na linajadiliwa.
Kijana Jose Luis Miquissone, mnaagana naye lini? Maana inaonekana shughuli yake imeshamalizika kuelekea katika mafarao wa Al Ahly kule Misri.
Jambo la Luis Miquissone halitamalizika mpaka Simba itakaposema. Wazungu wana msemo wanasema it is not over until the fat lady sings. Kwa hiyo mpaka sasa hivi bado fat lady hajaimba. Kwa hiyo na sisi usubiri mpaka Simba itakaposema. Simba ikisema this is over, hapo ndio sasa Simba mambo yote yatakuwa yako over.
Kaimu mkuu wa habari na mawasiliano machampioni wa kandanda nchini Tanzania Simba, Ezekiel Kamwaga akifunguka kuhusiana na ofa ambayo imepelekwa mezani kwao. Mkongwe, hebu njoo we kidogo, ni mdukuzi wa masuala ya kandanda barani Afrika, hebu tuibie Chama anaelekea wapi?
Chama nadhani atakuwa anaelekea Morocco kwenye kuungana na Seven. Yeah, atakuwa anaelekea Morocco.
Kocha Seven.
Mchezaji kama Chama kama unavyojua ni adimu eh?
Ndio.
Ya katika ile position playmaking sio wote ambao wana uwezo wa kuwa kama Chama. Ofa yake ni nono na Simba hawezi kukataa.
Ofa yake
Na inasemekana ni deal done. Ya, na Simba hawawezi kukataa kwa sababu ni pesa nyingi, na ukiangalia huwezi kujua kama Chama ataanza kushuka chini au atabakia pale pale.
kuikataa hiyo ofa. Yes.
Ya, nadhani Simba hata wakimuuza ni kucheza gambo.
Kuendelea kumshikilia ni kucheza gambo.
Tatizo labda linaweza likawa kwa Chama na Miquissone kuondoka kwa pamoja. Ya, kwa sababu ni key players sana katika kikosi cha Simba kuondoka kwa pamoja, lakini utafanyaje wakati pesa inakulazimisha?
Yes. Yes.
Kwa sababu sisi Tanzania bado ni sisi Tanzania bado ni feeder club.
Ni maamuzi magumu lakini ambayo yanatakiwa.
Unakumbuka Ajax ilifanya vizuri, waliondoka watu wangapi?
Aha.
Monaco walifanya vizuri, waliondoka watu wangapi? Hatuwezi kushindana na wababe wengineo. Na kitu kikubwa zaidi, unajua kwa economy yetu, hela yoyote tunayowekewa kwetu sisi kubwa.
Barani Afrika. Yes.
Yeah.
Hata ambayo kwao ni ndogo kwetu ni kubwa.
Yani labda wangemtaka mchezaji wa Raja kwa pesa hiyo, Wydad wakimtaka mchezaji wa Raja anasema hatutaki.
Wangeambiwa ndogo.
Sio kubwa tu, ni kubwa na tunashangaa.
Tuna
Lakini ukileta Tanzania huku kwa haya madafu yetu, inakuwa ni pesa ambayo haikataliki. Kwa hiyo
Kutoka leo mkongwe ni wiki moja mpaka dirisha litakapofungwa. Na ukiangalia ni key players ambao wanaweza kuondoka ndani ya Simba kwa kipindi hiki cha wiki moja. Simba wanaweza wakavunja benki na wakapata mchezaji ambaye ana level za wachezaji hao.
sasa hapo unajua inabidi wakati mnacheza mara nyingi muwe na scouting kwenye ile michuano ndani na nje ya Tanzania, muwe mna scout baadhi ya wachezaji kwamba siku tukimnani huyu anaweza aka. Sasa sielewi Simba walimuona wapi Peter Banda, lakini unaona jinsi ilivyokuwa swiftly kwamba huyu anaondoka Miquissone, Banda anaingia moja kwa moja.
Yes. Anaingia.
Kama walimuona katika mechi dhidi ya Tanzania na Malawi, basi walimuona karibuni sana. Yani wameriski sana. Yani kwamba walipaswa kuwa ni mchezaji ambaye walikuwa wanamjua kwa muda mrefu.
Wamemfuatilia kwa muda mrefu.
Kama Banda akiklik itakuwa ni bahati yao kwamba bwana tuliuza tu kifaa kikaingia kifaa.
Kifaa.
Lakini mara nyingi mimi nawaambia, naziambia timu za Tanzania, usajili unafanyika wakati ligi inaendelea.
Yes.
Yani mnakaa kabisa kichwani mnajua sisi tunamtaka yule jamaa.
Fulani.
Na ndio maana hata mara nyingi sana unatokea ugomvi wa dakika za mwisho, mara tunamng'ang'ania Aucho nini, kwa sababu tuna make decision za usajili wakati usajili umeanza.
Umeshaanza.
Lakini kama mna uhakika kabisa kwamba bwana sisi kuna yule mchezaji wa Nkana, yule fullback wa kushoto, sisi yule tutamchukua mwishoni mwa msimu, inakuwa ni easy.
Wiki moja inatosha kumpata mrithi wa Chama, maana Miquissone tunaona Banda yuko.
Unajua inategemea kwanza na Simba wenyewe walikuwa wamejiandaa kupoteza wachezaji wote wawili kwa wakati mmoja. Lakini hiyo unaweza ukasema kuna like for like change ndani ya Simba kwa mbadala wa Chama ambaye anaweza akawa ni Bwalya. Lakini je, atapiga zile heights za Chama? Atafikia kwenye ile levels alizoziweka Chama? Standard yake ni kubwa. Lakini potential ambayo yuko nayo Bwalya nadhani inamattract kila mmoja. Kila shabiki wa Simba inamvutia. Lakini issue ni kwamba anayeondoka na unayemreplace. Bwalya anaweza akawa replacement ya moja kwa moja kwa Chama. Lakini sasa je, tunaongeza nani baada ya hapo? Lakini sisemi kwamba ndo Chama lazima iwe ni Bwalya. Mnaweza mkaingia kwenye transfer na mkapata mwingine mzuri kuzidi Bwalya kwa wakati huu. La cha msingi ni kwamba, au cha kuhofia ni kwamba muda uliobaki ni mchache sana. Kwa hiyo kama mlikuwa hamfanyi scouting kwa wakati huo na kujua kuna target fulani na fulani, Huu ndo wakati ambao mko under severe pressure kwamba Chama kaja, I mean pesa iliyokuja kwa ajili ya Chama ni kubwa, hatuwezi kuiacha, lakini replacement yake ni nani?
Mnajiweka kwenye riski kubwa.
Hapa ndo ule wakati wa kwanza kusajili mchezaji kwa kupitia YouTube. Sasa unapewa YouTube clip, unamwangalia, unasema huyu sawa, huyu sawa. Kwa hiyo inaweza kujikuta inabaki hivyo, lakini so far nadhani Simba wanatakiwa waweke trust yao kwa Bwalya. Wakati huo wakiendelea kutafuta kuna mwingine ambaye anaweza kaja kufaa kama wataweza. Lakini so far kwa mimi, kwa akili yangu ambayo nafikiria sasa hivi, waweke akili yao kwa Bwalya.
Yes. Kuna uwezekano Simba wasiende sokoni baada ya kumuuza Chama, na maanisha waliopo watatosha wakati wanajaribu kuangalia dirisha linalokuja, kama endapo wiki moja haitatosha kumpata mrithi wa Chama.
Kuna uwezekano huo, lakini inakuwa haina maana unapata pesa nyingi alafu unashindwa kufanya replacement. Kwa hiyo kwa sababu mpira ni biashara, na ukiangalia mara ya mwisho Simba wamepata pesa hizi nadhani ni kwa Okwi na Samatta ndo at least pesa nyingi zimeingia. Na angalia kipindi ambacho Okwi kaondoka, Samatta kaondoka, umepita muda gani mpaka pesa hizi nyingi ambazo mpaka tunashtuka sasa hivi zinaingia tena.
Mpaka leo. Yes.
Kwa hiyo kwa kufanya biashara mimi nawapongeza na niko upande wao kwamba biashara lazima ifanyike, kwa sababu sisi huku ni feeder club, wacha waende, umepata huo mzigo utainvest. Sasa hapo ndo kama hauna department nzuri ya scouting, unaweza kutumia hela hiyo kuajiri watu kwa ajili ya scouting na department hiyo ikawa strong zaidi, kwa sababu tayari mtaji unao, ukaendelea kuscout zaidi. Lakini kama una scout nzuri, unatafuta replacement kwa hela ndogo na unaendelea, unakuwa umefanya biashara nzuri, na huyo kama atakliki tena, maana yake tayari mfano vilabu vya Morocco sasa hivi Al Ahly wameshaiona Simba, maana yake inafungua sasa biashara kwa vilabu vingine kuangalia hii klabu vipi, mbona ina wachezaji wazuri, kwa nini inafanya vizuri na wachezaji wanachukuliwa.
Yes.
Kwa hiyo utashangaa biashara inazidi kuja. Kwa hiyo kwa Simba, kwa biashara inayofanyika, mimi kwangu is okay. Replacement is a gamble. Anaweza ukapata mtu akakliki na akliki vile vile.